Yusuf Bakhresa ni kama anadhihirisha sasa kile ambacho yeye alikuwa amekiahidi kwamba safari hii kufa na kupona atahakikisha kuwa Azam inarejea katika ubora wake ambao ulikuwa umezoeleka wakati klabu hiyo ikiwa inaanza kabisa mara baada ya kuwa imeingia katika mchuano wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa taarifa mpya kutoka kwa klabu ya Azam inasema kwamba tayari wamekwisha kufanikiwa kumnasa beki chipukizi ambaye wao wenyewe kwa maelezo yao wametaja kuwa ana umri wa miaka 22 na alikuwa akicheza katika moja ya klabu huko katika taifa la Senegal. Kupitia taarifa ambayo wameandika katika ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, wameandika maelezo ambayo yanasomeka kuwa tunao furaha kwa taarifa kuwa tumeingia mkataba wa miaka 2 na beki wa kati wa kimataifa wa Senegal Malick Ndoye akitokea timu ya Teungueth FC ya huko. Ndoye mwenye umri wa miaka 22 ni mmoja wa mabeki wa kati bora kabisa nchini humo, akiwa anachipukia vizuri hadi kufananishwa na star wa nchi hiyo Kalidou Coulibaly. Kiwango bora katika ligi kuu ya Senegal kimemfanya ajumuishwe katika kikosi cha timu ya taifa ya nchi hiyo na kocha mkuu Aliou Cisse kilichokuwa kikishiriki michuano ya COSAFA katika taifa la Afrika Kusini. Michuano hiyo iliyomalizika siku ya Jumapili iliyopita ilishuhudiwa Senegal ikishika nafasi ya tatu, huku Ndoye akiwa ni mmoja wa nyota walioshiriki mafanikio hayo. Usajili huo unahitimisha zoezi letu katika dirisha hili la usajili, na sasa kikosi kimeanza rasmi maandalizi ya kuelekea msimu ujao. Wachezaji wengine ambao tumekwisha kuwanasa ni wa Ivory Coast, Kipre Junior, Tape Edinho, Nigeria Isa Ndala, Nathaniel Chilambo, Cleophas Mkandala, Abdul Sop na Mgana James Akaminko na kipa wa viwango Ali Ahmada. Halafu Azam mara baada ya kuwa wameweka maelezo hayo wakaandika kwa chini "Welcome to Azam FC Super Defender", wakawa wamemtag huyu beki mpya Malick Ndoye, halafu wakawa wamewatag na viongozi wao hao Yusuf Bakhresa pamoja na Abdul Karim Amin ama Popati. Hiki ndicho ambacho kinaendelea katika klabu ya Azam ambao safari hii nao wameonyesha kupania kwelikweli, wakitaka kuweka ushindani mkubwa, na ni kama vile wamechoshwa kuendelea kushika nafasi ya tatu miaka nenda rudi, Yanga na Simba wakipishana katika kubadilishana nani anachukua ubingwa, lakini wao wakisalia nafasi ya tatu tu siku zote.